Mheshimiwa Antipas Zeno Mgungusi atafuatiwa na Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo. Mheshimiwa Naghenjwa Kaboyoka ajiandae.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa nafasi. Mimi nina masuala kama matatu. La kwanza ni hili sakata la Kadco na uwanja wa ndege wa Kilimanjaro, lakini pia swala la TIC kwa maana kwenye mswada wa uwekezaji, na la mwisho swala la nguvu za kamati zako za bunge ambao sisi tunatumikia dhidi ya serikali. Mheshimiwa Spika, mimi ni mtumishi mstaafu, nilibahatika kufanya kazi Wizara ya Maliasili na Utalii. Kipindi changu niko wizarani nilishiriki katika shughuli za kufanya utafiti wa hali ya utalii nchini, na bahati nzuri nilikuwa napangwa kiwanja cha ndege cha Kilimanjaro kwa miaka takriban 5 mfululizo. Utafiti huo tulikuwa tunafanya watu wa idara ya utalii ya Wizara ya Maliasili pamoja na Kamisheni ya Utalii ya Zanzibar pamoja na idara ya uhamiaji Tanzania pamoja na Benki Kuu. Kipindi chote mimi sehemu yangu nilipangiwa Kilimanjaro, ndivyo nilivyopata kufahamu ule uwanja na kufahamu Kadco. Lakini kwa bahati mbaya sikubahatika kipindi kile kuifahamu Kadco vizuri mpaka juzi baada ya kusoma taarifa CAG na baada ya kualikwa kwenye kamati ya PIC kuweza kusikiliza haya masuala yanakwendaje. Kimsingi Kadco ni kigenge kwa sasa, ni kama kigenge au kibubu cha watu kufanyia maisha nje ya mfumo wa serikali. Na kinachonisikitisha Mheshimiwa Spika, sikuona kama katibu mkuu wa wizara ile au watu wa wizara kama wanaumwa na hali hii. Sinema zinazoendelea Kadco, wao wapo comfortable kabisa, watu wa wizara wanapumua vizuri, wanaendelea kula vizuri kana kwamba hakuna kinachoendelea. Mpaka CAG na wabunge na wadau ndio wanakuja kuona matatizo mule ndani, jambo ambalo linasikitisha sana. Katika ushiriki wangu wa kikao tunamuhoji katibu mkuu na watu wake ambao walikuja jopo zima pale. Waraka wa baraza la mawaziri namba 5 2009 ulitoa maelekezo, tutanunua hisa zote za Kadco kutoka kwa wale wa bia ambao walikuwa janja wajanja. Tutanunua kwa 100%. Baada ya kumaliza zile hisa au umiliki wa Kadco uende TAA, aidha iendelee kuoperate kama kampuni tanzu ya TAA au Kadco ifariki kabisa, uwanja uendeshwe direct na TAA kama ambavyo wanafanya kiwanja cha Dar es Salaam na viwanja vingine. Lakini jambo halikufanyika. Tunawauliza watu wa wizara, kwa nini hamjatekeleza maagizo haya? Wanajibu, waheshimiwa, mnajua kulikuwa na mchakato wa kumtafuta mbia mpya wa kuendesha. Tukamwambia Kadco nani anawapa mamlaka ya kutafuta mbia? Nadhani ilipaswa hiyo jambo la wizara, na mkuu wa masurufu accounting officer wa wizara ni katibu mkuu, pengine wangefanya wao, lakini wanasema kwamba mchakato tuko tunafikiria kutafuta mtu, hali ambayo inaonyesha kabisa mashaka na kuna nia ovu ya wazi. Mheshimiwa Spika, tuliwahoji kama kuna mchakato wa kutafuta mtu mpya. Sasa hivi ni miaka 12, maana ni mwaka 2010 ndio tulinunua hisa zote, kwa maana kampuni imekuwa serikali 100%. Mpaka leo tunazungumza 2022, ni miaka 12. Mnachakata kwa miaka mingapi kumtafuta mtu wa kuendesha? Hawana majibu yaliyonyooka, wanaongea vitu ambavyo havieleweki. Nilitamani kumshawishi mwenyekiti tuwafukuze kwenye kikao, lakini kwa hekima Mheshimiwa Asunga alisema tuwasikilize mpaka mwisho tuone inakuwaje. Na kama kweli huo mchakato ulikuwepo, mmetangaza wapi kwamba jamani tunatoa tangazo, tunatafuta mbia au tunatafuta mtu wa kuendesha Kadco, kuendesha uwanja wa ndege wa Kilimanjaro? Mna tangazo ambalo mmelitoa juu ya hili? Halipo. Katika mazingira yote inaonyesha kabisa kuna nia ovu, hawa watu hawana nia nzuri na ni mchongo tunataka watupige, waendelee kutupiga zaidi. Mheshimiwa Spika, kituko kingine wanajibu sasa hivi tupo kwenye mchakato wa kurenew mkataba wa uendeshaji, ile concession agreement. Awali concession agreement ilikuwa baina ya wale wawekezaji pamoja na serikali. Sasa hivi wawekezaji hawapo, uwanja ni wetu 100% tangu awali, Kadco imekuja kwetu 100%, mkataba serikali inataka isaini na nani? Manake wanajadili serikali kuingia makubaliano kuendesha uwanja na jini au na hewa. Mheshimiwa Spika, kuna muda huwa nawaambiaga wenzangu tukizungumza, muda mwingine Mungu akikusaidia ukiwa hauna akili unaishi kwa amani sana, lakini ukiwa na akili utapata stress. Maana ukiwa upeo wako ukiwa mfupi unaona kila kitu sawa tu, nyeupe na nyekundu ni sare, ndefu na fupi wewe ni sawa tu. Kwa hiyo wenzetu ambao hawana akili wanaishi kwa amani sana kuliko sisi. Mheshimiwa Spika, kingine ambacho nakishangaa, kwa maana baada ya sisi kuinunua ile 100% nilitarajia katibu mkuu wa wizara ndio mkuu wa masurufu na watu wake waagize moja kwa moja Kadco iende TAA. Maana Kadco pamoja na kwamba tumeinunua haiwezi kujipeleka yenyewe.
Na watendaji ambao wako pale wananufaika na KADCO, hawezi kujipeleka kusema tumekuja TIA. Ni KM, katibu mkuu wa wizara anatakiwa iagize iende, lakini hafanyi hivyo, hakufanya hivyo na anapumua na amani tele kabisa, ni kituko. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mambo haya ni yanakera na ni mambo ya wazi kabisa, inaonyesha kuna nia ovu, kitu ambacho sisi wote hatukukubaliana. La mwisho, kwa hekima za Mheshimiwa Sunga ambaye alikuwa na kaimu kuwa mwenyekiti wa kile kikao, alisema waheshimiwa, hebu tuwape muda kidogo, maana wenyewe waliomba, walisema bwana, tunahitaji muda tukajadiliane, waheshimiwa, tutaleta majibu. Tunasema kwa nini mlete majibu mkajadiliane? Mnajadiliana nani? Katibu mkuu wa wizara tuko naye hapo mbele, mwenyekiti wa bodi na bodi yake ya KADCO wako pale, mkurugenzi wa KADCO yuko pale, mwanasheria yuko pale, timu nzima ambao wanajua ile sakata wako pale pembeni, mnaenda kujadiliana nani ili mtuletee majibu baada ya wiki moja? Ni vitu ambavyo havieleweki. Lakini bahati nzuri kwa hekima za Mheshimiwa Sunga alisema tuwavumilie wiki moja, Ijumaa inayofuata walete majibu, na wakasema Mheshimiwa Mgungusi, tutakualika pia uje ushiriki na hicho, usione kwamba labda tunakwepesha, tutakualika. Lakini mpaka kesho, mpaka mwakani hawakuleta majibu. Kwa hiyo ina picha mbili, ni ya ovu ya moja kwa moja kwamba wanapiga mchongo, lakini ya pili ni dharau kwa kamati yako ya Bunge, Mheshimiwa Spika. Kwa mimi pamoja na mambo hayo yote nilikuwa ninashauri kwenye sakata hili ukaguzi maalum tuagize ukafanyike kuhusu KADCO kuanzia 2010 tangu tumeinunua 100% ukafanyike ukaguzi maalum. Kwa kipindi kirefu hawakuwa na mwanasheria KADCO. Kituko kingine, wana haya huduma mtaani, kwa maana wana mwanasheria wao private mtaani na wanalipa. Ukiangalia legal services za kila mwezi unaweza ukazimia, bora hata usijue. Kwa hiyo siwezi kuyasema mengi Mheshimiwa Spika, naomba tukubaliane ukaguzi maalum ukafanyike kule KADCO. Mnaweza mkaona vituko vya hatari. Lakini kingine niseme tu, kama ikiwapendeza, naomba katibu mkuu wa wizara ajitafakari, kwa maana sehemu ya uchukuzi. Mwenyekiti wa bodi ya KADCO ajitafakari, maana ni nje ya mamlaka yangu, lakini nashauri tu wajitafakari. Mkurugenzi wa KADCO na safu yake management nzima ijitafakari. Swala KADCO naomba niishie hapo Mheshimiwa Spika, na swala lingine kwenye mswada wa uwekezaji, swala la TIC, kituo cha uwekezaji Tanzania. Kwenye ule mswada ambao sisi tulipitia Wizara ya Viwanda na Biashara, katika kipengele cha board members, wajumbe wa bodi ya TIC, tulipendekeza kuwepo na Wizara ya Mambo ya Nje kama moja ya watu wajumbe wa bodi ya ile TIC. Kwa sasa kuna wizara zimetajwa, Wizara ya Fedha ipo mule ni member, Wizara ya Ardhi mule ipo, TAMISEMI ipo, lakini Wizara ya Mambo ya Nje haipo kwenye bodi ya wakurugenzi wa TIC. Kwa sisi tulipendekeza, lakini nadhani serikali hawakuichukua hii wizara kuweza kuichukua, wakaacha kama ambavyo ilikuwa awali. Nilikuwa naona haja ya Wizara ya Mambo ya Nje kuwepo TIC kwa sababu gani? Tunapozungumza uwekezaji mkubwa leo, foreign direct investment zinatoka nje, ni makampuni makubwa yanatoka nje, na leo hii mnajua sera yetu sisi ya kimataifa ni diplomasia ya uchumi. Mheshimiwa Spika, tunawataka mabalozi wetu wapambane kuacha siasa, bali watafute wawekezaji kuja Tanzania. Wawekezaji wanakuja na mitaji yao au pengine wanakopa, lakini wanaingia hapa nchini, wangependa kuona mwenyeji wao yupo kwenye huduma zao. Mwenyeji wao ni Wizara ya Mambo ya Nje kupitia mabalozi. Inawezekanaje katika bodi ya wakurugenzi ya TIC hakuna mtu wa Wizara ya Mambo ya Nje, lakini kuna TAMISEMI na waza TAMISEMI sio wanaenda ofisi kwa ajili ya ardhi, wanamiliki maeneo, lakini Wizara ya Ardhi ipo. Kwa hiyo tulipendekeza aidha iongezeke Wizara ya Mambo ya Nje kwenye bodi au apunguzwe mmoja, apunguzwe hata TAMISEMI. Wizara ya Ardhi anamwakilisha, lakini hakuna sababu ya msingi ya kufanya Foreign Affairs isiwepo na mwakilishi kwenye bodi ya wakurugenzi ya TIC. Maana hata kama wawekezaji wanavyoona kama wanalalamika au pengine hawahudumiwi vizuri, mwenyeji wao yupo, wanabana naye pale, inapendeza kuliko mtu wa mambo ya nje akienda kulalamikiwa na wawekezaji wake ambao amewaleta na yeye aanze kuuliza pembeni. It makes sense katika hali ya kawaida. Kwa Mheshimiwa Spika, napenda kushawishi bunge kama litakubaliana, basi Wizara ya Mambo ya Nje iongezwe kwenye bodi ya wakurugenzi pamoja na ile kamati ya kitaifa ya uwekezaji. Mheshimiwa Spika, swala la mwisho ni swala la nguvu ya kamati zako za bunge ambazo tunazihudumia dhidi ya watendaji wa serikali. Nimekuwa na uzoefu mdogo tangu nimekuwa nafanya shughuli za kamati miaka hii miwili ya ubunge. Watendaji wa serikali mara nyingi hawako serious. Wanakuja kwenye kamati tunakaa nao, unaona kabisa hawako serious. Kuna majitu maprofesa manani manani na maelimu marefu mengi. Wanakuja wengi kwenye kamati, lakini wengi unakuta hawaoni hata taarifa ambazo zinakuja. Tunauliza maswali ya kawaida kabisa, very obvious, hawawezi kusema wengine, mpaka unabaki unashangaa.
Tunatoa maelekezo, kwa mfano bunge la bajeti linatoa maelekezo, tunaambia bwana bunge lijalo mje na taarifa fulani fulani, wanaitikia ndio waheshimiwa. Session inayokuja mnakutana hawaleti taarifa, hawaleti. Kwa kama wametuzoea fulani, yani kama wanatuweza hivi. Na muda mwingine wenyewe wanaambiana watendaji kwamba bwana wewe peleka tu mataarifa hata ikiwa makubwa, waheshimiwa bunge unajua wale hawasomi wale. Waambie tu mheshimiwa, mheshimiwa huwa hawasomi. Sasa bahati mbaya wanakosea njia. Siku hizi watu wanasoma sana. Na hata kukesha inapolazimu Mheshimiwa Spika, tunakesha, we read between lines. Hata ukileta mabuku makubwa tunakesha, tunasoma. Ndio maana leo wanapata shida, wanashindwa kutujibu. Kwa watendaji popote walipo wasijidanganye, wabunge tunasoma na tunafuatilia. Nitoe rai kwa wenzangu, wabunge wenzangu ambao ni mawaziri, manaibu waziri. Sisi ni wenzenu, tupo kuwasaidieni kuhakikisha tunasaidia nchi inakwenda mbele. There's nothing personal. Lakini kwa mara nyingi uzoefu mawaziri, naibu waziri hawatumii muda mwingi kubanana na watendaji wao. Sijui wanazoeana, baadaye katibu mkuu anakuingiza chaka, waziri unakuja kukaangwa kwa ajili ya mambo ya watendaji wako. Naibu waziri unakaangwa kwa ajili ya mkurugenzi sijui wa taasisi gani ziko chini yako. Kwa nini msiwachekee? Sisi tukija kwenye kamati tunakaza, mkitulaumu sawa, mahusiano yetu ya urafiki kuvunjika sawa, lakini you need to be serious kuwasimamia watendaji. Mheshimiwa Spika, ninaomba watie moyo wabunge wako kwenye kamati kwamba waendelee kufanya kazi seriously. Mtu anashindwa kujibu afu baadaye anaongea pembeni, unajua hili jambo hili ni zito sana, ili bwana zito msijadili sana, mnajua huwezi jua, mbona litatuliwi miezi yote litatuliwi, itakuwa kuna kitu tu. Wanataka kama kuanza kutisha watu ionekane jambo si la nani. Halipo. Kinachokuja kwenye kamati tunajadili na tunakaza na mtafanyia kazi tu. Mheshimiwa Spika, kwa leo ninashukuru, lakini nasisitiza katibu mkuu wa uchukuzi na timu yake wajitafakari. Asante.
Asante sana.